Lakini pia niwakumbushe kuendelea kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, haswa kwa ajili ya majira haya ambayo taifa tunapita kwenye wakati mgumu sana kwa ajili ya eneo zima la tatizo hilo la virusi vya korona ama ugonjwa wa korona. Basi tuendelee kumsihi Mungu ya kwamba rehema za Mungu zikaendelee kusimama juu ya taifa la Tanzania. Lakini pia niwakumbushe kuhakikisha kwamba unachukua tahadhari za makusudi kwa ajili ya kuweza kuwa salama kiafya. Maana yake hakikisha ya kwamba upeani na watu mikono au ushirikiani na vitu vya watu. Lakini pia unapoingia mahali hapa hakikisha ya kwamba pia unanawa mikono kwa maji na sabuni kabla ya kuingia ndani. Lakini pia ukitoka pia unaweza ukanawa tena mikono. Kwa hiyo na kuhakikisha ya kwamba unajitunza binafsi katika jina la Yesu. Lakini pia tulizungumza kwa habari ya watoto, kwa sababu ya kwamba hatutaweza kuwalinda ama kwenda nao kila mahali, lakini basi kama unaweza ukawacha nyumbani, waache nyumbani ili basi waweze kuwa salama. Bwana Yesu wasifiwe sana. Bwana Yesu wasifiwe. Haleluya. Kuna mtu ana amani ya Kristo ndani yake? Kabisa kabisa. Unaweza kumshangilia Kristo Yesu. Tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kufanya maombi, na aina ya maombi ambayo tutaomba ni maombi ya kupiga hatua kutoka mahali ili usogee mahali pengine tena. Amen. Amen. Na si bado hatujafika kuingia kwenye zile ngome ama hema za wapokonyi ama hema za wanyang'anyi kama vile ambavyo tumepata nafasi ya kujifunza, na bado hatujaingia pia huko ndani zaidi. Lakini kwenye suala hili la kiuchumi ninasema hivyo kwa sababu ninaangalia na kile ambacho ama mwenendo mzima wa ulimwengu wa roho na vile ambavyo vimeratibiwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kule ambapo tunaenda. Amen. Ndio maana nikiangalia hivyo, ndio maana badala ya kuwa na mafundisho tunaweza tukawa tuna maombi. Kama juzi tulipata nafasi ya kuomba kwa sababu ya kuona kuna vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho vimeshaanza kuingia kwa sababu ya kule ambapo tunapaendea. Kwa sababu ni jambo la kuangalia sana kwenye swala zima la kile ambacho unakisikia. Amen. Kwa sababu kama unasikia kwa habari ya mafundisho haya na ibilisi anazuia usisikie. Kumbuka siku zote ibilisi anazuia usifanye nini? Usisikie kitu ambacho Mungu atakitumia kwa ajili ya kukuponya. Kwa hiyo kama Mungu amekusudia kukufundisha haya na ibilisi hataki usikie, kule kusikia tu ya kwamba ni mapenzi ya Mungu utoke mahali ulipo, ya kwamba ni mapenzi ya Mungu upige hatua nyingine kiuchumi, huko kusikia tu ibilisi hakupendi. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo kama apendi usikie ulichosikia, kwa hiyo atapambana na wewe kwa nini umesikia. Kwa hiyo baada ya kuangalia kwenye ulimwengu wa roho juu ya vile ambavyo tunavyoenenda na vile ambavyo adui anapambana kwenye ulimwengu wa roho, basi ndio maana Mungu ametutaka tuombe maombi haya. Amen. Amen. Labda nisome mstari huu alafu nikuongoze maombi haya. Maombi haya yatakusaidia sehemu mbili. Wakati mwingine unaweza kusikia watu wanasema ya kwamba naomba nifanyiwe maombi ya ukombozi. Hebu sema maombi ya ukombozi. Rudia tena.
Rudia tena. Maombi ya ukombozi. Unapozungumza habari ya maombi ya ukombozi, unazungumza juu ya maombi haya ambayo tunayaomba siku ya leo. Tuliomba juzi kidogo na leo tunaomba tena. Cha kuzingatia kwenye maombi haya, omba kwa imani. Amina. Yaani kumbuka, jambo lolote lisilotokana na hilo ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo omba kwa imani. Omba kwa imani. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 26, Isaya sura ya 26 ule mstari wa 13. Ni mstari ambao nimeusoma mara kadhaa na natamani niuzungumze tena, alafu tutaingia kwenye maombi. Hebu soma kwenye Biblia yako, 1 2 3. Rudia tena.
Alafu tutaingia kwenye maombi. Hebu soma kwenye Biblia yako, 1 2 3.
Rudia tena mstari wa 13.
Rudia tena.
Rudia tena kwa sauti.
Rudia tena mstari wa 13.
Hebu sema, mabwana wengine zaidi yako wametumiliki. Rudia tena. B.
Hebu sema, mabwana wengine zaidi yako.
Lakini kwa msaada wako tutalitaja jina lako. 14. Wao wamekufa hawataishi, wamekwisha kufariki hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewajilia na kuwaangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. Naomba turudie tena mstari wa 14 vizuri. Rudia.
Kwa sababu hiyo umewajilia na kuwaangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. Naomba turudie tena mstari wa 14 vizuri. Rudia.
Tutafakari. Turudie tena mstari wa 14. Nasoma kitabu cha Isaya sura ya 26. Ninaomba tu usome hivyo. Sawa eh? Tusome tena mstari wa 14, kila mmoja asome, usiwasikilize wenzako. Na wewe usoma, lakini tufuatane. 1 2 3.
Isaya sura ya 26. Ninaomba tu usome hivyo. Sawa eh? Tusome tena mstari wa 14, kila mmoja asome, usiwasikilize wenzako. Na wewe usoma, lakini tufuatane. 1 2 3.
Wao wamekufa hawataishi, wamekwisha kufariki hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewachilia. Hebu sema kwa sababu hiyo. Sababu ipi? Hapa nasema kwa sababu hiyo. Sababu ipi? Ha? Kwa sababu wamekufa, eh? Kwa sababu wamekufa. Okay, kwa sababu hii, kwa hiyo kwa sababu wamekufa, umewachilia na sasa kama wamekufa atakujaje tena kuwaangamiza? Hebu tusome tena. Kuna kitu nataka, kuna kitu nataka. Kwa nini? Usipo ujua mstari wa 14, Hutoweza kuujua mstari wa juu yake, kwa sababu anazungumza juu ya mabwana wengine zaidi ya wewe wanaofanya nini.
Usipo
Ukianza kutafakari, Bwana, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, anataka kumaanisha nini?
kwa sababu anazungumza juu ya mabwana wengine.
Walikuwa mabwana wengi. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ukianza kutafakari,
Nao mabwana wengi ambao wametumiliki, na bwana mwingine aliyetumiliki ni nani?
anataka kumaanisha nini?
Kuna mtu amenielewa hapa?
Bwana wengi. Tuko pamoja?
Bwana, mabwana wengine zaidi ya wewe.
Wametumiliki
Maanake Mungu aliwamiliki, sawa eh? Alafu anasema na mabwana wengine zaidi ya wewe. Yaani si wewe tu umetumiliki Bwana, lakini wako wengine zaidi ya wewe wamefanya nini? Wametumiliki.
ya wewe. Maana yake Mungu aliwamiliki.
Alafu anasema lakini kwa msaada wako tutalitaja nini? Jina lako. Alafu hawa mabwana ambao wengine anawasema, baadhi yao anawasema wamefanya nini? Wamekufa, wamefariki. Lakini hakuishia kusema ya kwamba wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Alafu anasema kwa sababu hiyo umewajilia na kuwaangamiza. Atawaangamizaje wakati wamekufa?
Lakini hakuishia kusema ya kwamba
Na kuupoteza ukumbusho wao wakati wamefanya nini?
kufuka,
Wakati wamekufa. Anasema ya kwamba na kuupoteza ukumbusho wao. Anazungumza nini sasa? Anazungumza nini? Anazungumza nini? Anaposema ya kwamba sawa, hao wamekwisha kufariki na hao wamekwisha kufa, na ameupoteza nini? Ukumbusho wao. Maana yake kumbukumbu lao limepotea. Kwenye kitabu cha Mhubiri anazungumza, anasema ya kwamba au wamekwisha kufa na kumbukumbu lao limepotea. Kwa hiyo kama mtu amekufa, kumbukumbu lao lake linakuwa limekwisha kupotea. Tena anasema ya kwamba hana ijara tena. Lakini kwa nini hapa au watu wamekwisha kufa, alafu anasema ya kwamba atawaangamiza?
Kwa hiyo kama mtu amekufa, kumbukumbu
Lakini ni mabwana.
limekwisha kupotea. Tena anasema ya kwamba hana tena.
Lakini ni watu gani? Ni mabwana
Kwa nini hapa au watu wamekwisha alafu anasema ya kwamba atawaangamiza?
ambao wametumiliki. Ili swali unaweza kuna mtu anaweza akajiuliza hili swali. Hivi inawezekana ukamilikiwa wakati una bwana na bwana mwenyewe anakumiliki?
Lakini ni watu gani? Ni mabwana.
Hivi naweza nikamilikiwa ili hali na bwana mwingine anafanya nini?
Swali kuna mtu anaweza akajiuliza hili swali.
Ananimiliki?
Hivi inawezekana ukamilikiwa wakati Bwana mwenyewe anakumiliki?
Kuna siku moja tukisoma kwenye maandiko, Paulo aliomba kwa ajili ya mtu mmoja.
Hivi naweza kumilikiwa ili hali na Bwana anafanya nini?
Akasema hivi, huyu mtu hapaswi kwenda jehanamu. Na kwa sababu hapaswi kwenda jehanamu, roho yake anakabidhiwa nani?
Kisoma kwenye maandiko, kwa ajili ya mtu mmoja
Anakabidhiwa Mungu. Alafu mwili wake anakabidhiwa nani? Shetani.
kwenda jehanamu.
Roho inabaki kwenye mikono ya nani? Ya Mungu. Alafu mwili wake unabaki kwenye mikono ya nani? Ya Shetani. Kwa hiyo roho ya mtu inaweza ikawa kwenye mikono ya Mungu, uchumi wa mtu ukawa kwenye mikono ya Shetani, eneo fulani jingine la mtu likawa kwenye mikono ya Mungu, eneo kitengo fulani kikawa kwenye mikono ya Shetani. Kwa hiyo anasema mabwana wengine zaidi yako wametumiliki. Kwa tunaweza tukawa tuko chini ya agano la Mungu, kweli tumeokoka na roho zetu zimeokoka, sawa. Kristo Yesu akirudi tutaenda mbinguni kwa sababu roho zetu zimefanya nini? Zimeokoka. Lakini mfumo wako wa kimwili kwenye swala la kiuchumi uko chini ya Bwana yupi?
Kweli tumeokoka na roho zetu zimeokoka, sawa.
Uko chini ya Bwana yupi? Huyu ndio maana anasema ya kwamba mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki. Lakini hao mabwana wengine anaozungumza hapo, anamilikiwa na watu waliokufa.
Uko chini ya Bwana yupi?
Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Anamilikiwa na mabwana wengine ambao wamekufa. Sasa hao mabwana wengine ni wapi? Nisikilize.
Nisikilize,
Alimilikiwa na mabwana wengine ambao wamekufa.
nikupe upana katika kuomba. Anaposema mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki,
Nisikilize,
maana yake tuonyesha mabwana wako wengi.
nikupe upana katika kuomba.
Na hao mabwana ambao wako wengi
Anaposema mabwana wengine zaidi ya wewe
wote, hakuna shetani wawili. Hakuna
maana yake tuonyesha mabwana wako wengi,
shetani wawili. Shetani ni huyu mmoja, lakini ambaye ana mamlaka na utendaji kazi wake ameuweka juu ya ngazi tofauti tofauti.
na hao mabwana ambao wako wengi, hakuna shetani wawili, shetani ni huyu
Tuko pamoja? Ndio maana unasoma kwenye kitabu cha Ezekiel ya kwamba nao wakamtolea sadaka Mungu wa ngome.
na utendaji kazi wake ameuweka juu ya ngazi tofauti.
Mungu wa nani? Mungu wa ngome. Unasoma sehemu nyingine ya kwamba nao walimuomba Dagon.
Ndio maana unasoma kwenye kitabu cha Ezekiel ya kwamba
Unasoma sehemu nyingine nao walimuomba Mungu fulani. Kwa hiyo hivi vyote ni vitengo. Kwa hiyo unaweza ukamilikiwa sawa, aliyo juu ya yote ni shetani, lakini kwenye vitengo tofauti tofauti.
unasoma sehemu nyingine, nao walimwomba Mungu fulani.
Mnanielewa?
Kwa hiyo hivi
Mnanielewa? Kwa hiyo ni vitengo tu ndivyo vinafanya nini?
ukamilikiwa aliyo juu ya yote ni shetani, lakini kwenye
Vinavyotofautiana. Vitengo ndivyo vinavyotofautiana. Kama vile ambavyo niliwahi kufundisha kidogo kwa habari, labda tukienda kwenye mfumo labda wa eneo la ulinzi kwa ajili ya nchi,
vitengo tu vinavyotofautiana.
tunaliita eneo la tuite ulinzi juu ya nchi.
Niliwahi kufundisha kidogo
Ukizungumza ulinzi juu ya nchi utatamka jeshi la Tanzania, si ndio?
tukienda kwenye mfumo labda eneo la ulinzi kwa ajili ya nchi, tunaliita eneo la tuite juu ya ukizungumza ulinzi juu ya nchi
Utatamka jeshi la magereza. Kuna majeshi mengi, si ndio? Kuna polisi, na kwenye polisi na wenyewe wana vitengo vitengo vyao, na wako wengi sana. Tuko pamoja?
utatamka
Leo ukishikwa
jeshi la
ukawekwa ndani, hautasema ya kwamba umeshikwa na wale wote.
kuna majeshi, kuna polisi, na kwenye polisi na vyao
Utasema nimeshikwa na polisi mahali fulani.
leo ukishikwa
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
ukawekwa ndani
Hivi ni vitengo tu.
ya kwamba
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna vitengo tofauti tofauti ambavyo na vyenyewe hivyo vitengo tofauti tofauti na vyenyewe vina mamlaka zake, zina utawala wake, zina wakuu wake wa idara, na wanafanya kulingana na ile mipaka waliopewa kufanya kazi kwenye eneo lao. Kwa hiyo anaposema mabwana wengi, nenda mbali zaidi. Ndio maana kwenye ulimwengu wa giza, mfano miungu inayotawala siku ya Jumapili sio inayotawala siku ya Jumatatu, kwa sababu wako watawala wanaotawala juu ya siku.
Kwa hiyo anaposema mabwana
Wako wakuu ambao wanatawala si juu ya masaa, na ni tofauti, ni tofauti,
kwenye ulimwengu wa giza, miungu inayotawala siku ya Jumapili sio inayotawala siku ya Jumatatu.
ni tofauti.
Watawala
Watawala wanaotawala siku ya Ijumaa ni tofauti na wanaotawala siku ya Jumatatu.
masaa
Au wamepewa kazi, nyie kaeni hapa, nyie kazi yenu ni hapa. Au wengine, nyie kazi yenu ni kutawala wakati jua linachomoza tu.
ni tofauti na
Jua lisipochomoza kazi yenu inafanya nini?
au wamepewa kazi, nyie
Wanachukua wanaotawala usiku. No, kwa hiyo viko vitengo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukapingwa na mtawala anayehusika kwa ajili ya kusimamia kitengo cha ndoa, ili hali umepambana na yule anayehusika kusimamia kitengo cha kiuchumi, ukakuta wa kitengo cha uchumi ameachilia, wa kitengo fulani hajaachilia, wa kitengo fulani ameachilia. Unakuta kwenye ndoa kitengo hicho kimeachiliwa, kwenye uchumi kitengo kimeachiliwa, kwenye afya kitengo hicho kimefanya nini?
kusimamia uchumi, utakuta kitengo cha uchumi ameachilia,
Kimekushikilia. Kwa hiyo kuna mabwana tofauti tofauti. Kwa hiyo unapoingia kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupambana na hao mabwana wengine wanaomiliki, pita kwenye maeneo hayo.
kwenye ndoa, kwenye afya.
Amen. Pita kwenye hayo maeneo. Wako waliokabidhiwa wewe kwenye ulimwengu wa roho. Nani amekabidhiwa wewe? Wapo waliokabidhiwa wewe.
Kwa ajili ya kupambana
Kwa lazima ujue namna ya kuenenda Kupambana na wale ambao wamekabidhiwa wewe. Wamekabidhiwa wewe kwenye eneo gani? Labda wamekabidhiwa wewe kwenye eneo la afya, au wamekabidhiwa wewe kwenye eneo la kiuchumi, au wamekabidhiwa wewe kwenye eneo fulani. Kwa hiyo kwenye hayo maeneo yote yanategemea nani amekabidhiwa wewe, nani amekabidhiwa maisha yako, nani amekabidhiwa uchumi wako, mabwana wangapi wako upande wako ambao wanakumiliki. Bwana Yesu atusaidie. Niwahi kukupa juu ya kisa cha mtu mmoja ambaye nilikuwa nikiomba kwa ajili yake. Wakati naomba nikataka kujua ya kwamba yuko wapi. Na wakati natafuta kujua ya kwamba yuko wapi, nikamsihi Mungu sana kujua ya kwamba huyu mtu yuko wapi. Nilipoomba sana, Mungu akanichukua akanipeleka kwenye msitu mnene sana, mnene sana. Na ule msitu nikaingia pale katikati, nikakuta kuna nyumba ya msonge iko katikati ya ule msitu. Nikafanikiwa kuingia kule ndani ya ile nyumba. Nilipoingia ndani ya ile nyumba, nikawakuta watu wawili ambao nilikuwa ninawaombea. Wakati nimewakuta watu wawili kwenye ile nyumba, kwa hiyo nikasikia kwa hiyo nikaanza kuomba kwa ajili ya kuwakomboa, kuwatoa kwenye ile nyumba. Lakini ndani ya huko kwenye hilo jumba, kwenye hiyo nyumba ya msonge, walikuwa wamezungukwa na majoka. Sasa sio joka mmoja, walikuwa ni majoka mengine makubwa yamezeeka, yani kama mababu kabisa. Yani ananiangalia hivi hata meno hayana, yani yamezeeka. Sijui hata nikwambiaje nilivyokuwa nayaona. Yani ni majoka lakini yamezeeka na ni makubwa sana. Kwa nikaanza kuwaua, nikaanza kuwaua, nikaanza kuwaua, nikaanza kuwaua. Na kwenye ile nyumba ya msonge katikati palikuwa na nguzo. Kwenye nyumba ya msonge katikati palikuwa na nini? Palikuwa na nguzo. Ile nguzo ilikuwa ni nene. Sasa kuiangalia ile nguzo nikaona mahali pame kama ile nguzo imeoza fulani. Kuangalia kwa ndani, ile raundi yote ya ile nguzo ni nyoka. Kwa hiyo kuanzia ile nguzo yote ndani yake ni joka kabisa kubwa. Kwa hiyo nikaanza kupambana kuwatoa pale. Sasa kwa nini yale majoka yalikuwa mengi yamekaa mpaka kwenye kitanda na yamezeeka? Mengine yamezeeka, wengine unawaona ni wadogo wadogo, wengine wamezeeka. Kwa hiyo nikaanza kuwatoa, nikawatoa, nikawatoa. Nilipowafikisha kuweza kufanikiwa kuwatoa nje, pale nje nikaona joka mmoja hana mwanzo hana mwisho. Na yule joka ni mnene kuliko hata hii round ya ili dumu hapa, kuliko round ya hapa. Ni nene mnene kabisa. Maana yake kwa kiwango ambacho huwezi ukaruka hivi. Sioni mwanzo wake, sioni hata na mwisho wake, ameishilia huko kwenye mavichaka. Nikamrusha wa kwanza, afu nikamrusha wa pili. Maana hata uwezo wa kumuua yule ilikuwa uwezi, utamkata wapi? Kwa hiyo nikafanikiwa kumrusha. Sasa nisikize. Haya majoka hapa ni utawala wa giza, lakini kwa nini wao wengi asiwe mmoja? Maana yake ni aina tofauti tofauti za utawala wa giza ambao umepewa kuhusika juu ya maisha ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana kwa huyu mtu mmoja sawa, lakini majoka yanayompinga sio joka moja, sio mawili, sio matatu, labda ni matano ama 10, na kila moja linahusika kwenye eneo lake, eneo fulani. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo ili ufike mahali sasa uweze kumtoa huyu mtu na kumponya na kumtoa kwenye hiyo mamlaka ambayo hapo sasa imehusika kwa ajili ya maisha yake, maana yake unahitaji na wewe kutumia mamlaka nyingine ya zaidi kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuweza kushindana na hizo mamlaka nyingine ambazo zinahusika kwa ajili ya kuweza kumshikilia huyu na kumfanya kuwa mateka. Kwa hiyo hakuweza kutoka kwa sababu amezuiliwa na nyoka mmoja, hakuweza kutoka kwa sababu amezuiliwa na majoka wengi. Kristo Yesu atusaidie. Na wakati niko pale ndani nang'ang'ana kuanza kuwaua ili kumtoa, nilifanikiwa kuwakata wengi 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 nikawaua. Lakini kwenye mlango akatokezea mmoja. Yule mmoja alipotokezea, nakupa angalizo. Sawa eh? Hebu sema angalizo. Tutakapoingia huko. Yule mmoja alipobaki kwenye ule mlango nikamrushia sime. Nilikuwa nimeshika upanga mkubwa, kwa hiyo nikamrushia. Nilipomrushia akaukwepa ule upanga, ukaanguka chini yake. Kwa hiyo nikajikuta ya kwamba sina upanga tena wapi? Mkononi. Kwa hiyo ukifanya mchezo unajikuta nao umekuwa nani? Mateka. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Wakati upanga uko pale, ghafla akatokea malaika akaenda akauchukua ule upanga akanirudishia. Afu ndipo nikaweza kumkata pale na nikawatoa wale. Sasa lakini kuna pale katikati ya ile nyumba palikuwa na nguzo. Hebu sema nguzo. Kwenye kitabu cha Amosi sura ya 8, sura ya 9 mstari wa kwanza pale. Sasa nalimuona Bwana akisimama karibu na madhabahu. Nalimuona Bwana akisimama karibu na madhabahu. Akasema, piga nguzo hata vizingiti vitikisike, nami nitamuua yule wa mwisho. Lakini anasema piga nini? Nguzo mpaka vizingiti vitikisike. Ule mstari wa pili anasema, wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko. Nao wajapopanda hata mbinguni, nitawateremsha kutoka huko. Nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, nitawatafuta na kuwatoa kutoka huko. Na wajapositirika katika vilindi vya bahari nisiwaone, nitamwagiza joka huko, naye atamuuma. Tutaweza kuona pale anavyozungumza. Kwa hiyo kuna nguzo. Nguzo ni nini? Nguzo ni nini? Nguzo anaweza akawa ni mtu ambaye ndiye anayeratibu au kutengeneza vitu vya kiuharibifu au vya kichawi kwenye eneo, kwenye familia, kwenye ukoo. Huyo ndo anaitwa nani? Anaitwa nguzo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Nimewahi kukutana na watu kadhaa ambao watu kadhaa wote zaidi ya watu watano, lakini watu hao wote watano wamepikwa na mtu mmoja, yani wametengenezwa na mtu mmoja, lakini wote walikuja wakijisimamia wenyewe ya kwamba nina kitu hichi na hichi na hichi, lakini wametokana na mtu huyu mmoja. Sasa kwa tafsiri ya huyo mtu anayewatengeneza hawa watu au anayewatuma hawa watu, huyu mtu anaitwa nani? Anaitwa nguzo. Au wengine wanapata nguvu, wanapata uimara, wanapata vitu mbalimbali, lakini kwa kumpitia mtu mmoja anaitwa nguzo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Yaani ni sawa na kusema hivi, labda kuna kiongozi labda anayetengeneza vikundi vya kigaidi. Vikundi vya nini? Vya kigaidi. Huyo kiongozi, hivi vikundi vyote vinakuwa chini ya maelekezo ya nani? Ya huyo mtu. Kwa hiyo vikundi vinaweza vikawa 100, lakini vikundi hivyo vyote 100 vinapata nguvu kumpitia mtu mmoja, ambao huyu mtu mmoja anaitwa nani? Nguzo. Kwa hiyo ukiipiga nguzo, maana yake unaharibu mawasiliano ya vikundi hivyo Vyote. Haleluya. Kwa hiyo kwenye maisha yako panaweza pakawa na nguzo anayeratibu kwenye familia. Wengine sasa hizi nguzo anaweza akawa ni hawa mabwana wengine zaidi yako sisi wanatufanya nini? Wanatumiliki. Wanaweza wakawa ni nguzo iliyokufa lakini inaishi. Ndio maana akasema ya kwamba hawa watu wamekwisha kufariki, wamekwisha kufa. Alafu baadaye anasema nitawaangamiza. Maana yake kwa lugha nyingine amekufa lakini yuko hai. Labda kuna mtu mmoja anaweza akanielewa ya kwamba alikuwa anapambana kwenye maisha yake juu ya mama yake mzazi. Mama yake mzazi anamtokea mara kadhaa na anapambana naye juu ya vitu kadhaa kwenye maisha yake, kwa habari ya ndoa yake, kwa habari ya vitu mbalimbali. Lakini kwa jinsi ya nje mama mzazi amekwisha kufa siku nyingi. Kwa hiyo alipoomba, akaomba, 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 wakawa wanapigana kwenye ndoto na mama yake mzazi. Akaomba, akaomba, akaja akaota mama mzazi amekufa. Akaniuliza, mtumishi, nimeota leo mama, baada ya maombi marefu mama amekufa. Lakini mama amekwisha kufa miaka mingi. Nikamwambia okay, kama amekufa sasa, maana yake ni ile kufa, ile roho imekufa sasa. Na kuanzia sasa unaweza usimuone tena, kwa sababu sasa amekufa. Na kuanzia pale hajawahi kumtokea tena wala chochote kutokezea kwake. Bwana Yesu atusaidie. Kwa tunaweza tukawa na mabwana ambao wamekufa lakini wako hai. Ui, kuna mtu amenielewa nikisema hivyo? Nani amenielewa? Kwa hiyo amekufa lakini yuko hai. Amekufa lakini yuko hai. Na ili uweze sasa asiweze tena kukutesa, lazima afe. Lazima afanye nini? Kama ndio anairatibu kwa habari ya uchumi wako, au anairatibu kwa habari ya kitu fulani kwako, anairatibu kwa habari ya elimu, anairatibu kwa habari ya ndoa. Sasa ili asiwe na mamlaka juu yako, lazima umuue. Sasa utamuuaje mtu aliyekufa? Unaweza ukamuua mtu aliyekufa, ile roho ndio inayofanya nini? Ife. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Naomba tutumie dakika 45. Amen. Dakika 45. Naomba dakika hizi 45 utoke mahali. Amina. Dakika hizi 45 utoke mahali katika jina la Yesu. Utoke mahali katika jina la Yesu. Naomba weka vitu vyako vizuri. Dakika hizi 45 naomba utoke mahali. Uvuke mahali. Uvuke mahali. Uvuke mahali. Na utashangaa ya kwamba hizo roho ambazo zimepewa umiliki kwenye ulimwengu wa roho zilizokabidhiwa wewe kwenye hizi dakika 45 zitapoteza uhalali wa kukushikilia. Haleluya. Roho kupoteza uhalali sio lazima ulipuke mapepo. Zikipewa toba zikapoteza uhalali, huwaga zinaondoka zenyewe. Ndio nashangaa mbona nilikuwa mzito sasa ni mwepesi. Kristo Yesu atusaidie. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Weka mkono wako. Funika macho yako mbele za Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Maandiko yanazungumza juu ya uwezo wa kinywa cha mtu. Kwa moyo tunaamini na kupata haki, lakini wokovu tunapata kwa kinywa. Kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo lazima urudie. Mithali 6:2, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Maana yake kwa ukiri wako. Lakini ukiri ambao unautaka kwako leo uwe ni ukiri sio unaotoka kwenye mdomo wako tu, ukiri unaotoka kwenye vilindi vya moyo wako katika jina la Yesu. Vilindi vya moyo wako katika jina la Yesu, vinavyotoka ndani kabisa, ndani kabisa katika jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye moyo wako, funika macho yako, funika macho yako. Swala la asili, wewe ni nani, unapita wapi, unakutana na vitu gani na nini na nini na nini, hivyo vyote, vyote hivyo viko chini.
Ya himaya yako. Ibilisi anapata uhalali kwa kinywa cha mtu, kwa neno, na Mungu anapata uhalali kwa maamuzi yako ya ndani na kupitia maneno ya kinywa chako. Ndio maana Daudi akasema, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa. Naomba moyo wako ukubali leo kutoka mahali, nafsi yako ikubali kutoka mahali, na mwili wako udhamirie kupiga hatua nyingine katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wakati umeweka mkono wako kwenye moyo wako, rudia maombi hayo ukimaanisha kabisa ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, nimesikia mambo mengi kwenye maisha yangu. Nimesikia mambo mengi kwenye maisha yangu yanayokuhusu wewe Kristo Yesu, na yanayohusu miungu mbalimbali ambayo imetawala juu ya uso wa dunia. Baba Mtakatifu, nami ninapoyatazama maisha yangu, ninapotazama uchumi wangu, ninapotazama ndoa, ninapotazama familia yangu, ninapotazama utumishi wangu, ninapotazama ukoo wangu, ninaona mashaka, ninaona ugumu na mambo mengi ya kuumiza ambayo yametanda kwenye familia na ambayo yamekaa kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, tangu siku ile nilipoamua kukufuata wewe Kristo Yesu, nilipotazamia nuru lilitokezea giza, nilipofikiri ni wakati wa kupona, kumbe ni wakati wa kuangamia. Baba Mtakatifu, nimepoteza vitu vingi kwenye maisha yangu. Leo ninakuja kwako, maana nimegundua wako mabwana wengine zaidi yako Kristo ambao wananimiliki, ya kwamba niko chini ya miliki yao, ya kwamba wana mamlaka juu ya maisha yangu, wana mamlaka juu ya afya yangu, wana mamlaka juu ya uchumi wangu, wana mamlaka juu ya utumishi wangu, wana mamlaka juu ya familia yangu, wana mamlaka juu ya leo yangu, tena wana mamlaka juu ya kesho yangu. Baba Mtakatifu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya utakatifu wako. E Bwana Yesu, leo nimegundua ya kwamba ni wewe peke yako uliye Mungu wa kweli ninayepaswa kumfuata. E Bwana Yesu, mimi Lucas wa ukoo wa Mwaliema, leo hii ninakuja mbele zako kwa sababu ya giza lililotanda kwenye maisha yangu, kwa sababu ya giza lililotanda kwenye mwili wangu, kwa sababu ya giza lililotanda kwenye njia zangu, kwa kiwango ambacho mimi fulani nahitaji neema yako ili niweze kuishi, ili niweze kutembea, niweze kuwa na uzima, tena uzima wangu. Baba Mtakatifu, maisha ninayoyaishi mimi Lucas sio yale maisha ambayo wewe Yesu uliyakusudia kabla yangu mimi Lucas kuja juu ya uso wa nchi. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ni kweli ninaishi, ni kweli ninatembea, lakini nimezungukwa, na ndio maana sina raha kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uchumi. E Bwana Yesu, wewe peke yako unasimamia sheria, na kwa sheria hiyo mimi Lucas nimewekwa chini ya mababa wengine, ya miungu mingine, kwa sababu nimevunja sheria, na hiyo sheria imenihesabia Hatia. Bwana Yesu, maisha yangu yamejaa mshahara, uchumi wangu umejaa mshahara, familia yangu imejaa mshahara. Ni wewe uliyesema kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Kwenye maisha yangu ninaona mauti, kwenye uchumi wangu ninaona mauti, kwenye afya naona mauti, kwenye familia yangu naona mauti. Bwana Yesu, leo hii ninakuja kwako. Ni wewe uliyesema, ni wewe uliyesema njooni tusemezane. Leo hii nimekubali kugeuka, ninakuja kwako Baba Mtakatifu, nayaleta maisha yangu, nauleta moyo wangu, naileta nafsi yangu mbele zako e Bwana. E Bwana Yesu, nimefungwa mimi kwenye ulimwengu wa roho, niko gerezani, nimefungwa minyororo, nimefungwa na kamba, niko kwenye mateso, niko kwenye utumwa, ninatumikishwa bila mimi kupenda, sina maamuzi juu ya maisha yangu. E Bwana Yesu, leo hii mimi niliye mtumwa, mimi niliye mtumwa, ninakuja kwako, ninakuja kwako kwa damu ya Yesu. Maana ni wazi kabisa, maana ni wazi kabisa, shetani amepata uhalali, amepata uhalali kwenye maisha yangu, na ndio maana uharibifu, ndio maana mauti imekaa kwangu, ndio maana ubaya huu umekaa kwangu, magonjwa, laana mbalimbali zimekaa kwangu, umasikini umekaa kwangu. Bwana Yesu, leo hii ninakuja kwako Baba Mtakatifu. Mimi Lucas nikisema sina dhambi, mimi ni mwongo, wala kweli haiko ndani yangu. Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako, ninakuja kwako. Wewe uliyesema, wewe uliyesema kwenye neno lako, ungameni tu, ungameni tu ya kwamba mmemkosea Bwana. Leo hii mimi Lucas wa ukoo Mwaliema ninakuja mbele zako Baba Mtakatifu, ninaungama nimekukosea, ninaungama nimekutenda dhambi, ninaungama nimeabudu miungu migeni. Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa damu ya Yesu, ninakiri mbele zako mimi ni mwenye dhambi, ninakiri mbele zako mimi ni mwenye dhambi, ninaomba toba mbele zako Bwana, naomba toba mbele zako. Wewe umesema kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 17, nimeyatenda haya yote kwa kutokujua, kama wakuu wangu, kama baba yangu, kama mama yangu, kama babu yangu, kama bibi yangu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, cha tatu, cha nne, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, nimetenda haya yote kwa kiburi cha moyo, kiburi cha uzima. Baba Mtakatifu, leo hii ninashuka napiga magoti mbele zako. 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 Bwana Yesu, naomba toba kwa ajili ya dhambi, naomba toba kwa ajili ya uovu, naomba toba kwa ajili ya makosa, naomba toba kwa ajili ya hatia. Wewe umesema, wewe umesema kwenye maombolezo, kwenye Baba zao wametenda dhambi hata hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana Yesu, ziko dhambi nilizozitenda mimi fulani kwenye maisha yangu, ziko dhambi nilizozitenda kwenye maisha yangu zikaweka uadui kati yangu mimi na wewe Kristo Yesu. Ziko dhambi nilizozitenda kwenye maisha yangu, shetani akapata uhalali wa kutawala, wa kumiliki maisha yangu, maisha yangu. Leo hii, leo hii naomba toba kwa ajili ya dhambi nilizozitenda kwenye maisha yangu. Naomba toba kwa ajili ya dhambi nilizozitenda kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, kila tendo, kila neno, kila wazo, kila wazo nililowaza, kila neno nililonena, kila tendo nililofanya ambalo sio la haki mbele zako Kristo, na kwa jambo hilo, na kwa wazo hilo, na kwa neno hilo, nikafungua mlango, shetani akaleta uharibifu. Leo hii naja kwako Baba Mtakatifu, naomba toba, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa ajili ya dhambi, naomba unisamehe kwa ajili ya dhambi, naomba unisamehe kwa ajili ya dhambi, naomba unioshe kwa ajili ya dhambi, naomba unioshe kwa damu ya Yesu. Nioshe Bwana kwa damu ya Yesu. Osha moyo wangu, osha nafsi yangu kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, leo hii, leo hii, ile minyororo, zile kamba za mateso, ile minyororo ya umaskini, minyororo ya ufukara, minyororo ya magonjwa, minyororo ya mauti, minyororo yote iliyonifunga, iliyonishika kwa sababu ya dhambi, leo hii kwa damu ya Yesu naomba toba. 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 Naomba toba. Naomba toba. Naomba toba. Naomba toba. E Bwana Yesu, leo hii ninasimama mbele ya kiti chako cha rehema kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, adui wa msalaba, enyi mabwana mnaomiliki maisha yangu, wakuu mbalimbali, watawala mbalimbali, mliosimama mkapata uhalali kwa ajili ya maisha yangu, leo hii shetani sikia, mahali popote ulipopata uhalali wa kukaa juu yangu, wa kukaa juu yangu, kukaa juu yangu, leo hii ninatubu mbele za Yesu Kristo. Ni kweli shetani ulipata uhalali kwa sababu ya dhambi zangu. Leo hii ninatubu kwa damu ya Yesu. Leo hii ninatubu kwa damu ya Yesu. Leo hii ninatubu kwa damu ya Yesu. Shetani sikia, imeandikwa kwenye Matendo sura ya 3 mstari wa 19, tubuni basi ili mrejee, dhambi zenu zifutwe. Leo ninatubu mbele za Yesu Kristo. Leo ninatubu mbele za Yesu Kristo. Leo ninatubu mbele za malaika. Leo ninatubu mbele za Mungu aliye hai kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa yote niliyoyatenda kwenye maisha yangu tangu siku sifuri, nikiwa kwenye viuno vya baba yangu, nikiwa na siku moja, kwa damu ya Yesu Nalipokuwa kwenye tumbo la mama yangu na siku zote za kukaa kwenye tumbo la mama yangu, siku ya kwanza mpaka miezi 9, kwa damu ya Yesu, kila aina ya agano, kila aina ya dhambi, kila aina ya uovu, kila aina ya makosa niliyoyabeba leo hii ninatubu kwa damu ya Yesu. Shetani sikia, kila aina ya dhambi nilizozitenda nilipozaliwa nikiwa na siku moja mpaka miaka 12, dhambi zote, ubaya wote, udhalimu wote nilioutenda mbele zako, e Bwana Yesu, naomba toba kwa damu ya Yesu. Kila dhambi niliyoitenda kwa kutokujua, kila uovu nilioutenda kwa kutokujua, leo hii naomba toba kwa damu ya Yesu. Naomba toba kwa damu ya Yesu. Kila aina ya dhambi niliyofanya na kila aina ya agano nililoingia kwenye maisha yangu, agano lolote nililoingia, agano la neno, agano la tendo, agano la tendo, nikafungwa kwa agano hilo, leo hii kwa damu ya Yesu ninatubu mbele zako Kristo Yesu. E Bwana Yesu, kila agano nililoingia nikiwa na akili timamu kwenye maisha yangu, agano lolote nililoingia linalohusiana na neno lolote na kiapo chochote cha maneno, nilipoongea neno lolote likawa kifungo kwenye maisha yangu, nilipoongea neno lolote likawa kifungo kwenye maisha yangu, leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba toba kwa ajili ya hilo neno, kwa ajili ya hilo neno, neno lolote nililolinena nikiwa na akili timamu kwenye swala lolote, swala lolote, swala lolote, agano lolote linalohusiana na damu, linalohusiana na mate, linalohusiana na kitendo chochote, na kitendo chochote, kiwe ni kitendo cha kichawi, kiwe ni kitendo cha kiganga, cha kishirikina, kiwe ni kitendo cha kiovu, uovu wowote ulioambatana na neno lolote, na neno lolote, iwe ni zinaa kwa jinsi ya roho, iwe ni zinaa kwa jinsi ya mwili, nikajifunga kwenye agano la neno, leo hii ninatubu kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, agano lolote nililoingia kwa kitendo, kitendo chochote kilichoambatana na kumwagika kwa damu, kitendo chochote kilichoambatana na kumwagika kwa damu, damu yoyote niliyoimwaga kwenye maisha yangu kwa jinsi sio sawa, damu yoyote niliyoimwaga, iwe kwa mawazo, iwe kwa mawazo, iwe kwa maneno, iwe ni kwa matendo, leo hii kwa damu ya Yesu naomba toba kwa ajili ya damu nilizomwaga kwenye maisha yangu, kwa ajili ya damu nilizomwaga kwenye maisha yangu, kwa ajili ya damu zilizosimama kwenye madhabahu zinazolia kwa ajili ya maisha yangu, leo hii naomba toba kwa damu ya Yesu. Leo hii naomba toba kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, naomba toba kwa ajili ya kila kitu nilichoshirikishwa kwa niaba yangu, kwa niaba yangu. Leo hii kwa damu ya Yesu naomba toba. Leo hii kwa damu ya Yesu naomba toba. Leo hii kwa damu ya Yesu naomba toba. Naomba toba kwa ajili ya ukoko wa dhambi, kwa ajili ya ukoko wa dhambi uliosababisha Madhara, upofu, uziwi. Ee Yesu, naomba toba kwa damu ya Yesu. Dhambi yoyote iliyochukua viatu vyangu, dhambi yoyote iliyoondoa kweli kiunoni, dhambi yoyote iliyoondoa kusudi lako kwenye maisha yangu, naomba toba kwa damu ya Yesu. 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 Naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba kwa damu ya Yesu. Naomba toba kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, leo hii ninasimama mbele zako kwa ajili ya maovu yaliyosimama kwenye misingi ya maisha yangu, maovu mbalimbali yaliyotendwa na wazazi wangu. Leo hii nimekuja kwako kwa njia ya toba. E Bwana Yesu, ziko dhambi, yako maovu, yako maagano yaliyoingiwa na wazazi wangu, yako maagano yaliyofanyika kwenye misingi ya ukoo Mwaliema, yako maagano yaliyoingiwa na mababa na mababu na mabibi na waenga na waenga. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwenye asili yangu, asili ya kichifu, yako mambo mengi tuliyoyafanya, yako mambo mengi yaliyotendeka, wako watu waliouawa, ziko ibada tulizozifanya, ziko sadaka tulizozitoa kwenye madhabahu za shetani. E Bwana Yesu, leo hii mimi Lucas, kwa damu ya Yesu, wewe umesema kwenye Yeremia 5, leo hii ninasimama na Yeremia 5 kwa damu ya Yesu. Umesema kwenye Ezekieli sura ya 22, leo hii e Bwana Yesu, ninasimama kwa damu ya Yesu kwa ajili ya ukoo wa Mwaliema. Ninasimama kwa ajili ya ukoo wa baba yangu, kwa ajili ya ukoo wa mama yangu, na kwa ajili ya mambo mabaya yaliyotendeka tuliyoyatenda. Leo hii kwa damu ya Yesu ninabeba hatia sawa sawa na Ezekieli sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ninabeba uovu wote uliotendwa na mababa kwa damu ya Yesu. Leo hii ninashuka kwenye misingi ya ukoo Mwaliema. Leo hii ninashuka kwenye misingi ya vizazi, kwenye misingi ya vizazi, ile misingi inayoratibu kwa habari ya ndoa, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya afya, kwa habari ya elimu, kwa habari ya imani. Hiyo misingi inayoratibu kwa habari ya misingi, kwa habari ya maisha ya watoto wa kiume kwenye ukoo Mwaliema, inayoratibu kwa watoto wa kike kwenye ukoo Mwaliema, maagano yote yaliyoratibiwa, makubaliano yote yaliyopitishwa, leo hii ninabeba kile kitovu na ule moyo wa ukoo, kitovu cha ukoo, ukoo Mwaliema. Ninashuka kwenye misingi kwa damu ya Kristo. Ninashuka kwenye misingi kwa damu ya Kristo. Kristo Yesu, yako maagano tuliyoingia kama ukoo, iko mikataba tuliyokubaliana juu ya kuachilia ibada kwenye miungu migeni, tukakukataa wewe. Bwana Yesu, iko mikataba inayosimamia eneo la ndoa, eneo la ndoa. Bwana Yesu, misingi inayoratibu mauti, misingi inaratibu uzinzi, inaratibu uasherati, inaratibu Mauaji, inaratibu ibada ya uchawi, inaratibu mabaya tu, inaratibu magonjwa. Bwana Yesu, leo hii nayabeba, nayabeba, nayabeba haya maovu yaliyotendwa na baba yangu na babu yangu na babu yangu na babu yangu kwa damu ya Yesu. Kizazi cha kwanza upande wa baba yangu, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, kila agano, agano la uchawi, agano la uganga, agano la umasikini lililoratibiwa kwenye misingi, agano la magonjwa lililoratibiwa kwenye misingi, Bwana Yesu, leo ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Haya yote yaliyofanyika hayatupi kuishi, hayanipi kuishi wala kufanikiwa. Haya maagano tuliyoingia hayatupi neema ya kuishi. Leo hii, leo hii, leo hii, misingi hii imejaa damu. Ziko damu za watoto wachanga, ziko damu za watu mbalimbali waliouawa kwenye familia. Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo hii naja kwako kwa damu ya Yesu. Naomba toba kwa ajili ya misingi hii. Naomba toba kwa ajili ya misingi hii. Naomba toba kwa ajili ya maovu haya. Naomba toba kwa ajili ya maovu haya, sawa sawa na Zaburi ya 106 mstari wa 6. Wao umesema nao wataungama uovu wa baba zao. Leo hii mimi Lucas ninaungama uovu wa mababa uliotendwa kwenye ukoo wa Mwaliema, uliotendwa kwenye ukoo wa mama yangu. Bwana Yesu, ninaomba toba kwa damu ya Yesu kwa ajili ya sadaka tulizozitoa kwenye madhabahu ya giza, kwa ajili ya sadaka tulizozitoa juu ya miungu. Leo hii naomba toba kwa damu ya Yesu. Leo hii naomba toba kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe uliyemwaga damu yako pale msalabani, leo hii ninapita na damu yako kwenye misingi, ninapita na damu yako kwenye misingi. Nimechoka kuwa mtumwa, nimechoka kuwa mtumwa, nimechoka kukaa gerezani, nimechoka kuwa masikini, nimechoka kuwa na magonjwa, tumechoka kuwa na maisha haya. Leo ninapita kwenye misingi na damu ya Kristo, nainyunyiza damu ya Kristo kwenye misingi ya ukoo, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu. Ninanyunyiza damu ya Kristo, damu ya Kristo, ninanyunyiza damu ya Kristo, nanyunyiza damu ya Kristo kwenye misingi ya ukoo wa baba yangu na ukoo wa mama yangu na ukoo wa mama yangu. Enyi mabwana mliotawala miaka na miaka, karne na karne, vizazi kwa vizazi, leo hii, leo hii, enyi wakuu wote mnaosimamia watoto wa kiume kwenye ukoo, kwenye ukoo, enyi wakuu mnaosimamia watoto wa kike kwenye ukoo, enyi wakuu mnaosimamia watoto wa kiume kwenye ukoo, leo hii nanyunyiza damu ya Kristo, nanyunyiza damu ya Kristo, nanyunyiza damu ya Kristo, nanyunyiza damu ya Kristo, nanyunyiza damu ya Kristo. Enyi wakuu, wakuu wa familia, wakuu wa ukoo, wakuu wa kori, pokea damu ya Kristo, pokea damu ya Kristo kwa jina la Yesu. Enyi machoka mliosimama Kuwa miungu kwenye misingi. Enyi wafu mliokabidhiwa misingi, mliokabidhiwa maisha yangu, leo hii mimi fulani kwa damu ya Kristo, deni lolote nalodai kwenye familia, nalodai kwenye ukoo, leo nawalipa kwa damu ya Yesu. Leo nawalipa, leo nawalipa. Enyi majoka, enyi majoka, enyi majoka, enyi majoka, enyi watawala wote, enyi wakuu wote, wakuu wa idara mbalimbali kwenye ulimwengu wa giza, leo hii nawalipa damu ya Kristo. Leo hii nawalipa damu ya Kristo. Enyi wakuu wa idara ya uchumi, enyi wakuu wa idara za ndoa, enyi wakuu wa idara za kiutumishi, enyi wakuu wa idara za kiimani, enyi wakuu wa idara za kielimu, za kiafya, leo nawalipa damu ya Kristo, damu ya Kristo. Ewe mtawala unayetawala eneo la uchumi, eneo la ndoa, deni lolote unalodai kwa habari za maisha yangu, kwa habari za maisha yangu, leo nawalipa. Pokea damu ya Kristo, pokea damu ya Kristo. Leo ninalipa kila deni mnalodai, kila deni mnalodai, kila deni mnalodai. Enyi wafu, enyi wafu, pokea damu ya Kristo, pokea damu ya Kristo. Enyi wafu mnaotawala kwenye maisha yangu, enyi wafu mnaotawala kwenye maisha yangu, leo mwisho kwa damu ya Yesu, deni lolote mnalodai kwa habari ya dhambi, kwa habari ya uovu, kwa habari ya makosa, leo nawalipa, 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 leo nawalipa. Pokea damu ya Yesu. Ndio, ndio. Nenda sasa na kile kitabu cha Amosi 9. Nalimuona Bwana karibu na madhabahu akasema, piga nguzo hata vizingiti vitikisike. Oh, shughulika na hizo nguzo ambazo zinaratibu uharibifu kwenye familia ya kwenu, zinaratibu uharibifu kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu, kilichosimama kama nguzo, oh riaba shakataya mando ria masia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tikisa, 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 tikisa hizo nguzo, tikisa hizo nguzo kwa jina la Yesu, tikisa nguzo kwa jina la Yesu. Yes, tikisa, tikisa, tikisa. My God. Ndio, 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 tikisa hizo nguzo zinazo ratibu magonjwa, zinazoratibu uharibifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tikisa, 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 kwa jina la Yesu kamata hizo nguzo zote, tikisa kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kamata, kamata, kamata kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu kamata wote wote, kamata hizo nguzo zote kwa jina la Yesu Kristo, kamata hizo nguzo zote kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kamata kwa jina la Yesu, piga hizo nguzo zote, piga nguzo zote ambazo zinaachilia magonjwa, ambazo zinatoa unabii ya kwamba utakufa, hizo nguzo zife kwa jina la Yesu Kristo, zinazotoa unabii juu ya watoto wako, zinazotoa unabii kwa jina la Yesu, nazo piga hizo nguzo kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, piga hizo nguzo, kata kwa jina la Yesu Kristo, kata hizo nguzo kwa jina la Yesu, kata hizo nguzo, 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 kata hizo nguzo. My God, my God, my God, my God, my God. La rasa kataya Roshetetete rapapasakataya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kata hizo nguzo. My Jesus, no, utakufa wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ewe nguzo, ewe nguzo unayeratibu mauti, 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 kwa jina la Yesu na kukata, na kukata, na kukata, kwa jina la Yesu Kristo, na kata hiyo nguzo, na kata hiyo nguzo. Kapaka sakata rakata rakoria maria mamo rebebebe shekete la rapapa sakata reke sheketeria masia, nakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakata, nakata, nakata. My God, loraka shakata, kwa jina la Yesu nakata, kwa jina la Yesu naikata. My God, kata, kata, usione huruma. Shetani hana huruma na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo hana huruma na wewe, hana huruma na wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ole wako utenda hila ukutendwa, ole wako uharibuye ukuharibiwa. Utakapokwisha kutenda ila utatendwa ila wewe, utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe. Kwa jina la Yesu mauti ulioikoroga, kwa jina la Yesu na kuonyesha hicho kikombe, kwa jina la Yesu ya mauti uliyokoroga, kwa jina la Yesu ya mauti ulioikoroga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ya mauti, ya mauti, ya mauti, ya mauti, kwa jina la Yesu wajunja wa manjunja, kwa jina la Yesu na kurudisha huko. Aruta na wamaruta, kwa jina la Yesu, aruta, aruta na wamaruta, aruta korasaka, aruta kwa jina la Yesu, maikarabo sekete, kwa jina la Yesu na kurudisha huko, kwa jina la Yesu ulipotoka na kurudisha huko, na kurudisha huko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe ruta, kata koria masakata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe jina la mauti, waliotumwa, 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 kwa jina la Yesu, na kutuma kwa aliyekutuma, na kutuma kwa aliyekutuma. Haya, nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nenda, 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 nenda. Ewe mauti, ewe jina la mauti, toka, nenda huko. My God, ndio, ndio, ndio. Rashakata koria masandaria basia, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nguzo zilizopanga mauti juu yako, hiyo nguzo iliyopanda mauti juu yako, iliyopanga mauti juu ya mtoto wako, iliyopanda mauti, kwa jina la Yesu hiyo nguzo ikate. Kwa jina la Yesu hiyo mauti rudi kwao. Waliopanga mauti juu yako, waliochimba kaburi, waliochimba kaburi, aliyechimba kaburi kwa jina la Yesu, huyo aliyechimba kaburi, huyo aliyechimba kaburi, huyo aliyechimba kaburi, huyo aliyechimba kaburi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliyechimba kaburi akatumbukie, mshushe huko chini kwa jina la Yesu Kristo. Ilo kaburi alilochimba juu yako, alilochimba, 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 kwa jina la Yesu mtego mnase yeye. Ilo kaburi alilochimba kwa jina la Yesu atumbukie, atumbukie. Ndio, mtumbukize, mtumbukize, tumbukize, wala usimhurumie, wala usimhurumie, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kikombe alichokikoroga mkorogea mara saba. Kwa jina la Yesu, kikombe alichokukorogea kwa jina la Yesu mkorogea mara saba. Alichokoroga kwa jina la Yesu mkorogea mara saba, korogea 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 mara saba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, koroga, koroga kwa jina la Yesu Kristo. Mauti walioipanga wapate wao, mauti waliokusudia wapate wao, waharibifu waliokusudia wapate wao, wapate wao.
Wapate wao, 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 wapate wao. Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vua hiyo mauti juu yako, rudisha kwao. Vua juu ya watoto wako, rudisha kwao. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, wachiwa salama leo iwe tanzi kwao. Wachivuta pumzi leo iwe tanzi kwao. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa na unabii waliotoa juu ya maisha yao ukarudi kwako, ukarudi kwao. Waliotoa juu ya maisha yako ukarudi kwao. Unabii waliotoa, unabii waliotoa, unabii waliotoa kipepo, kwa jina la Yesu rudi kwao. Matamko waliotamka warudi kwao kwa jina la Yesu. Waliposema utafilisika, kurudi kwao. Waliposema utakufa kwa kansa, utakufa kwa ukimwi, utakufa kwa pressure, utakufa kwa TB, rudi kwao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rudi kwao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Waliposema utaanguka, wakasema utakufa, wakasema utumishi wako utaharibika, kwa jina la Yesu wafe wao kwa jina la Yesu Kristo. Neno lolote walilonena kwa jina la Yesu Kristo la uharibifu lirudi juu yao, juu yao, juu yao, juu yao kwa jina la Yesu. Yes. Jesus. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uharibifu walioachilia kwenye mikono yako, vitendo vya imani walivyofanya, uchawi waliofanya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema katika jina la Yesu, naharibu uchawi waliofanya. Uchawi kupitia nguo, uchawi kupitia nguo, uchawi kupitia jina, uchawi kupitia udongo, uchawi kupitia picha, uchawi kupitia picha, kwa jina la Yesu. Kitendo chochote walichofanya kwa jina la Yesu, hicho kitendo, hicho kitendo na huo uchawi na uharibu kwa jina la Yesu, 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 na uharibu kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyeandika jina langu na jina la huduma ya Adonai kwenye karatasi na akaichanachana kama kitendo cha imani, akitamka ya kwamba huduma ya Adonai itachanika, itaharibika, aliyoandika jina langu mimi fulani ya kwamba nitasambaratika kama alivyochana hiyo karatasi, kwa jina la Yesu nayachana maisha yake hivyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina ubaya waliofanya wapate wao kwa jina la Yesu, uharibifu walioachiliwa wapate wao kwa jina la Yesu, kitendo walichofanya kiwe juu yao mara saba zaidi kwa jina la Yesu, watawanyike wao kwa jina la Yesu na makundi yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na watawanya, na watawanya kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rosha parasaka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Kwa jina la Yesu, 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 ninatamka kwenye mbingu na nchi kuthibitisha kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka maombi haya kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninakaa juu ya uchawi, nakaa juu ya uganga na juu ya ushirikina. Leo hii kila joka lililotumwa nalikata, nalikata.
My God, my God, my God, my God.
Nalikata kila joka lililotumwa na huyo aliyetuma hilo joka, wote na wakata, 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 sawa sawa na Isaya 27:1. Kwa jina la Yesu, kwa upanga ule mkale na mkata ule joka Lewiathani, yule joka, we joka uliyetumwa na huyo aliyekutuma, ewe chatu uliyetumwa na huyo aliyekubeba, na wakata pamoja, na waua pamoja, na wasambaratisha pamoja, na waharibu pamoja, na waharibu, na waharibu, na waharibu kwa jina la Yesu Kristo, na waharibu kwa pamoja, na waharibu kwa pamoja, na waharibu kwa pamoja. Ewe joka mwenye vichwa saba, nako juu yako kwa jina la Yesu, na mamlaka juu ya majoka, na mamlaka juu ya majoka, na mamlaka juu ya simba, na mamlaka juu ya mbogo, na mamlaka juu ya paka, katarakata kwa jina la Yesu, na wakata, na wakata kwa jina la Yesu.
Jesus.
Sema kwa jina la Yesu, nakaa juu yenu, nakaa juu yenu kwa jina la Yesu. Sitakufa, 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 wala watoto wangu hawatakufa, wala watoto wangu hawatakufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema sitakufa, na wala hakuna mtoto wangu na wala hakuna mtu yeyote atakayekufa kwa mapenzi ya mwanadamu, iwe kwa uchawi, iwe kwa agano lolote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii tumevuka, nimevuka kutoka mautini, nimeingia uzimani kwa jina la Yesu. Najivika uzima wa Kristo kwenye moyo wangu, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye ngozi, kwenye nyama. Vaa uzima, vaa uzima, vaa uzima, vaa uzima, vaa uzima wa Kristo. Jivike uzima, jivike, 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 ndiyo, jivike, jivike uzima, jivike uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vaa uzima wa Kristo, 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 vaa uzima wa Kristo kwenye viungo vyako, kwenye macho, kwenye nywele, kwenye kucha, kwenye kifua, kila eneo vaa uzima wa Kristo katika jina la Yesu. Vaa uzima, vaa uzima kuwa vazi, uzima kuwa vazi, uzima kuwa vazi, uzima kuwa vazi, uzima kwenye moyo wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tena tamka neno, sitakufa kwa pressure, sitakufa kwa kansa, sitakufa kwa corona, sitakufa kwa TB, sitakufa kwa sukari, sitakufa kwa magonjwa ya kurithi kwenye familia, sitakufa kwa jina la Yesu Kristo. Tamka neno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sitaishiwa damu, maana ile majini yanayokunywa damu kwa jina la Yesu Kristo yamekatiliwa mbali kwa jina la Yesu. Tabiri uzima, tabiri uzima juu yako, tabiri uzima juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Yes.